Ni Matukio, mtazamaji wa BTV. Jina langu ni Edmond Ruta, karibu tuwe sote. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika anayeshughulikia masuala ya nishati Bwana Ahmad Hot, ambaye yupo hapa nchini kwa mazungumzo na wataalamu na viongozi yenye lengo la kuboresha sekta ya nishati hususan uzalishaji wa umeme. Bwana Madou Hot amekuja nchini ikiwa ni utekelezaji wa mazungumzo yaliyofanywa kati ya Mheshimiwa Rais Magufuli na Rais wa AFDB Bwana Akinwumi Adesina mjini Addis Ababa nchini Ethiopia tarehe 31 Januari mwaka 2017, ambapo viongozi hao walikubaliana kuongeza ushirikiano kati ya AFDB na Tanzania katika maendeleo, huku mkazo ukielekezwa kupata majawabu ya kuongeza uzalishaji wa umeme na wa gharama nafuu.
Very importantly, to make sure that more Tanzanian people have access to affordable and reliable electricity, in particular with off-grid technology.
Bwana Ahmadou Hot ameeleza kuguswa na dhamira ya Mheshimiwa Rais Magufuli juu ya kuongeza uzalishaji wa umeme na wenye gharama nafuu kwa ajili ya kufanikisha mipango mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa viwanda, na ameahidi kuwa benki hiyo itahakikisha dhamira hiyo inafanikiwa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli akakutana na mwanzilishi na mwenyekiti wa Bharti Enterprises inayomiliki kampuni ya simu ya Airtel duniani Bwana Sunil Bharti Mittal.
Today we came to Dar es Salaam to see His Excellency and discuss the future development of Airtel, in which government owns 40% stake, and therefore there is deep partnership that we have with the government.
Anasema amekuja nchini kukutana na Rais Magufuli kuimarisha utendaji kazi wa kampuni ya simu ya Airtel Tanzania ambayo serikali ya Tanzania inamiliki asilimia 40 ya hisa za kampuni hiyo. Bwana Sunil Bharti Mittal ameelezea utayari wake wa kuingiza kampuni ya Airtel Tanzania katika soko la hisa la Dar es Salaam ili Watanzania wapate fursa ya kumiliki kampuni hiyo kwa kununua hisa. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa nchini, Mheshimiwa Jean Pierre Shamapanga Mutamba, Ikulu jijini Dar es Salaam. Edmond Ruta, BTV.